Do you have any idea you talk too much?
You're gonna bring me soda chip.
Yes.
You do talk too much, right?
Okay.
I wasn't even talking to you. You just wanted to start an argument. Why?
I just want to make fresh air for this.
Oops, it's gonna fall. Your pet is gonna fall out of the bag.
I don't want some. I just want to say something.
All right. Okay, say it.
Mama,
I'm listening to your sister. She has something to say.
I'm just gonna say something for you like a heart.
Like a heart? You want to say you love me? Oh, baby. That's so cute.
So much like a
Oh, you love me so much. Oh, I love you more.
I love you so much like an elephant.
You love me so much like an elephant? Jeez, that is big love. That is huge, baby. Wow.
Zarina Hassani, mwanadada Zari the Boss Lady, ni mwanamke fulani hivi ambaye anapaswa kuigwa kwa kila kitu, hasa kwa wale ambao ni wanawake masuperstar na wale ambao si masuperstar, au sio? Ni mwanadada ambaye anajishughulisha kila siku kuhakikisha kwamba hategemei mwanaume yoyote katika maisha yake. At the same time ni mwanamke ambaye kila siku anawaza kitu kikubwa kuliko kile ambacho anacho, au sio? Lakini pia kuna mwanadada fulani hivi ambaye alishawahi kuzua sana gumzo kule kwenye ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassani baada ya kukomenti kwamba mwanadada Zarina Hassani ni moja kati ya watu ambao walifungua akili za Watanzania wengi, hasa wale wanawake, kwamba design kama wanawake wengi wa hapa Tanzania masuperstar walikuwa kazi yao ni kutoa tu mimba punde tu watakapopata. Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuimba kwenye nyimbo zake nyingi nyingi tu kwamba design kama wanawake wengi ambao alishawapa ujauzito wengi walikuwa wanatoa, hawataki kuzaa, wanadai kwamba watamaliza thamani yao. Kwa hiyo mwanadada huyu akasema kwamba Zarina Hassan ni moja kati ya wanawake ambao walifungua akili za Watanzania, hasa wale wanawake, kwamba si kitu, hata kama wakizaa bado thamani yao inabaki kuwa pale pale, au sio? Zarina Hassan alikuwa ni mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond Platnumz wale watoto wawili, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Na hawa watoto wanapata malezi ya kipekee kama ambavyo umetoka kuiona hiyo video hapo chini. Na hao watoto wanaonekana wapo nchini Dubai. Unajua sasa hivi Zarina Hassan ameelekea kule Dubai na ameisha toka South Africa. Sasa kule Dubai hatujajua kwamba maybe Krismasi, mwaka mpya, vyote anaweza akalia kule. Lakini anaonekana kwamba familia yake yote kwa ujumla ameenda nayo kule. Zarina Hassan kila kukicha anazidi kutuonesha mambo mbalimbali ambayo anayafanya kule Dubai, na leo ameweza kutusanua. Unajua hawa watoto wa Diamond Platnumz, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wanapata malezi fulani hivi ambayo tunaweza tukasema kwamba ni malezi amazing sana, malezi ambayo si rahisi kwa kila mama kuyatoa kwa mwana, au sio? Na tukumbuke kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kuhakikisha kwamba wale watoto wake basi hawahisi kupungukiwa kwa baba, yani kwamba eti ifike time watoto waanze kusema ah, baba angekuwepo hapa ningepata hiki na hiki. Inasemekana kwamba Zarina Hassan huwaga ni mwanamke ambaye anaepuka sana hicho kitu kujengeka kwenye akili za watoto wake. Kwa hiyo anawapa burudani, anawapa raha za kila aina, anajaribu kuwapeleka katika maisha ambayo mtoto wa superstar anatakiwa aishi, au sio? Na ndio maana kila kukicha Princess Tiffah anazidi kuonesha mambo mbalimbali ambayo anafanyiwa na mamake. Lakini pia Prince Nillan anazidi kuonesha mambo mbalimbali ambayo anafanyiwa na mamake kupitia kurasa zao za Instagram, au sio? Na hapo hivi anatuonesha kwamba licha kwamba yeye ameambatana na mpenzi wake King Bae kuelekea kule Dubai, lakini hakuacha nyuma familia yake. Hii inaonekana kwamba ni mapenzi ya dhati sana ambayo Zarina Hassan anayo. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanatoka kwenda sehemu fulani kula bata za hapa na pale kuenjoy maisha, alafu akaambatana na watoto. Unajua zile wanawake wengi wanaonaga kama vile ushamba, wengine wanaona kama vile watabanwa, wanaona kama vile watanyimwa kitu fulani hivi ambavyo wanatakiwa wafanye. Lakini Zarina Hassan kwake imekuwa ni tofauti. Yaani sehemu yoyote aliyopo lazima ambatane na watoto wake. Huu ni upendo ambao tunaweza tukasema kwamba ni upendo ambao wa kupitiliza, au sio? Ya, kwa sababu ametokea kushika nafasi ambayo ni ya mbali sana. Tunaweza tukasema nafasi ambayo ni ya juu sana kwa wale wanawake wote ambao wana watoto.
Na ndio maana wanawake wengi wa Tanzania huwaga wanatoa mimba, muda mwingine wanaogopa malezi, unajua, na wanawake wengi wanataka wawe free kwamba mtoto nikipata sasa hivi atanibana, mtoto nikipata sasa hivi atanifanya nini. Kwa hiyo unakuta hawazai kwa sababu wanahitaji kuwa free. Lakini kwa mwanadada Zarina Hassan kwake yuko free hata kama ana watoto, na ndio maana hata sehemu yoyote aliyopo haachi nyuma watoto wake. Sasa hivi ni kipindi cha likizo, au sio? Watoto wote sasa hivi wapo nyumbani wanasubiria kusherehekea Christmas pamoja na mwaka mpya wao na familia zao. Na Zarina Hassan anaonekana kabisa kwamba licha wale watoto kukaa shuleni kwa muda mrefu, kwa sasa hivi anatakiwa kukaa nyumbani, lakini pia wanahitaji kuenjoy katika maeneo mbalimbali, na ndio maana ameondoka nao kutoka South Africa mpaka Dubai, watoto wakajifunze kitu. Unajua watoto ukiwatembeza tembeza hivyo katika miji za wenzetu, basi wanakuwa wanabadilishana mawazo na watoto wenzao ambao wanapatikana kule, au sio? Utakutana kule na mtoto fulani ambaye atakupatia mawazo haya na utajifunza kitu kutoka kwake. Lakini mtoto anapokaa tu ndani getini, design kama akili yake inakuwa ni finya, haipanuki, au sio? Lakini mwanadada huyu anazidi kuwaonesha watoto wake ulimwengu, maeneo mbalimbali anaenda nao. That's why design kama wale watoto wanakuwa katika malezi ambayo tunasema kwamba yanawafungua ubongo, at the same time wanakuwa katika malezi ambayo ni ya kisuperstar zaidi, kwa sababu ni wachache sana ambao watoto wao wanaweza kutembelea miji mbalimbali kama ambavyo Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah wametembelea enzi za utoto wao. Mwanadada huyu Zarina Hassan, nikwambie kwamba moja kati ya story kwa sasa hivi ambayo inaendelea kutrend ni kwamba design kama yule King Bae ambaye watu walikuwa wanamuulizia kwa muda mrefu wambie wanadai kwamba wameshamnasa. Sasa sijui ni yeye kweli au sio yeye, kwa sababu Watanzania kwa kutunga mambo hawajambo, au sio? Wanatunga vitu hata kama ni vya uongo, basi wanavifanya kwa vya ukweli. Yaani hata kama si yeye watalazimisha tu mpaka atakuwa yeye. Lakini mwanadada huyu ameenda kule South Africa, ameenda kule Dubai, lakini mpaka sasa hivi bado hajatusanua kwamba yes, King Bae ni huyu. Lakini jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni Insta story ambapo aliweza kuposti mkono wa yule jamaa, mkono fulani hivi ambao umejaa sana. Ya, tunasema kwamba yule jamaa anapiga sana gym, au sio? At the same time akaposti picha, clip ya video ambayo inaonekana yule jamaa anaenjoy kushika shika mguu wa Zarina Hassan, kitu ambacho Watanzania wengi walionekana kuongelea ile clip ya video, kila mmoja kwa njia ambayo anijua yeye, lakini ka clip fulani hivi kafupi, lakini ukikatazama unaweza kusema la, watu wanakula wanaenjoy bwana, au sio? Sasa mwanadada huyu bwana anakuwa kila siku akiwastua mashabiki na kuwasanua kwa kutumia Insta story yake, sometime ukurasa wake kabisa official wa Instagram, kwa kuonesha vitu mbalimbali ambavyo anakuwa anavipitia katika maisha yake. Ni mwanadada ambaye anajiamini, haogopi kwamba nini, nani ataongea, nani hataongea. Yaani yeye haogopi kwamba ana watoto au hana watoto, kwa sababu ni mwanamke fulani hivi ambaye ana maisha ya kizungu zaidi, au sio? Licha kwamba yeye ni Mwafrika, lakini uzunguzungu ule umeshajaa sana, kwa sababu unajua South Africa watu wale wanaishi kama wazungu wazungu. Tunaweza kusema kwamba ni watu ambao nusu ni wazungu nusu ni Waafrika, au sio? That's why hata Zarina Hassan naye kaiga zile kacha za South Africa. E bwana, hebu shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimeweza kukuletea. Mwanadada huyu anaonekana kuenjoy yeye na familia yake kiujumla. Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, basi ukisubscribe ita sound mzuka kwenye channel yetu ya 2GETHER.
The heaven-born Prince of